Nimeona watu wa Uganda wana complain ati Diamond ameenda show Uganda na amelipwa pesa mingi, eh? Sasa Uganda nataka kuwauliza tu swali moja because Uganda kuna mwanamuziki mgani? Unajua mimi vile niliongea juu ya Diamond hapa Kenya, afadhali kulikuwa na wanamuziki wa Kenya wanajaribu. Uganda kuna mwanamuziki mgani? Hiyo ni swali na moja tu nataka kuuliza Waganda. Ombulishikile bulungule, ubulingile ubulingile, ubulingile Kiganda. Hmm? Mkasema ni Nviiri. Ni Nviiri alikuja huku tukamsaidia na tunataka kumrudisha because ame lose focus, ampenda wanawake. Arrow Bwoy pia ni Mganda. Pia huyo Arrow Bwoy alikuwa tu mtu, amekuwa mtu wa kishebedu. Walitoroka Uganda. Ni Nviiri na Arrow Bwoy mnajua ni refugees. But sasa Uganda mna complain mambo ya Diamond kukuja kulipwa. Uganda kuna msanii mgani? Ule msanii tunajua wa Uganda ni Chameleone peke yake. Na Chameleone hit yake ya mwisho ni mwaka nenda abuligilibilibla. Hii ni 80 99 ya Kiuganda. Mna complain Diamond amelipwa. Nyinyi mko na msanii mgani? Industry yenu ilikufa. Rais wenyu alimaliza industry. Yaani Museveni amemaliza hadi industry ya muziki. Wasanii wa Uganda ni walezi, wanapenda starehe na wanapenda pombe. Ati ile kitu kubwa tunajua Uganda ni Nyege Festival. So my question to you Ugandans, mna complain Diamond amelipwa. Uganda kuna msanii mgani sahii anajulikana? Mimi hata naweza sema Kenya wasanii wetu hawafanyi vizuri, lakini tunaweza watajia wasanii watano wale wanajulikana Uganda. Uganda msanii mgani hata hapa Kenya tunaweza sema sahii anajulikana, ngoma yake inachezwa? Diamond is a mistake. Five Shut up. Uganda nyamazeni. Industry yenu imeisha. Wasanii wazembe wanapenda starehe. Ati Nyege Nyege Festival inajulikana kushinda hata wasanii. That's the only thing tunajua from Uganda. Nyege Nyege Festival. Hata mna adabu na hizo mapua zenyu kubwa kubwa. Nimewaambia tutawarudishia ni Nviiri. Amesumbua hapa Kenya sana, tumtaki. Amesahau alisaidiwa akaingilia wadada na Arrow Bwoy. Watu useless. Lakini hata hizo vitu si point. Point ninawaambianga Diamond ana roho mbaya. Mnajua kuna msanii anaweza enda Uganda na alipo hizo pesa na watu wamcelebrate. Si wana wasanii wa majuu, hata Burna Boy, mimi nilikuwa na shangilia Burna Boy vile Burna Boy alikuja hapa akapatiwa hizo do because tunajua Burna Boy anapenda Kenya. Burna Boy tunajua kama si Burna Boy, Sauti Sol wangekuwa na Grammy recognition. Burna Boy ni wetu. Lakini Diamond, time ina catch up na wewe. Nakwambia Diamond, kitu utabaki nayo ni pesa, kimziki utaisha. Take that to the bank. Kimziki my friend utachapa. Because si Kenya hapa una CV mzuri. Hiyo jua ulitujibu huko na kiburi. Ni kama umenyamba kwa hiyo longi yako. Hey, mimi nikaambiwa pale Salam FK kuna msanii fulani akaja akataja, unajua mimi kuna watu kama akina Nameless. Diamond alikuwa anataja wasanii wa kitambo because hawezi taja wasanii, anaona akiwataja ni kama atawapatia platform. Wewe kwenda kabisa we Diamond. Kwani unafikiri wewe ni nani? Tumeona wasanii wanoma kukushinda. Lakini mimi nakwambia na facts, utachapa. Mimi akina nini nini. Khaligraph kwanza ni msanii anakulambanga na hata picha hajaipiga na yeye. Unataja yani Diamond akaanza tu kutaja watu wengine wa kifedule. Akina Nameless. Nameless anauza diaper. Nonini anafanyaga kazi ya kupigana na MCSK. Si msanii lakini anafanya kazi mzuri kwa industry ya Kenya. Ili kuonesha Diamond, you have to wake up. Kenya si hapa, si unajua bado hatujakupokea vizuri. Tangia ile scandal ndio hiyo msamaha ukaomba kishebedu. Uganda ndio hao wameanza kukuongelesha. Diamond unaongozwa na kiburi, itakuchapisha chini. Lakini uzuri uko na sabuni. Chukua hiyo sabuni ujaribu kufua kiburi yako. Upunguze kiburi. Soak kiburi yako kwa hiyo sabuni Diamond. Hii ya Uganda na kusupport. Uganda hawana artist. Uganda waulize Uganda, which artist? We have consumer, we have consumer, we have consumer, consumer. Unajua the last thing niliona ya Uganda, ile niliona video ili trend ni ya demu mwingine akiswagwa kwa choo. Uganda, Na Nyege Nyege Festival. Uganda hata ule msanii ule General Muhoozi, ule mtoto wa Museveni anaweza yeye utrend hata kushinda wasanii wa Uganda. Eh? General Muhoozi ni kila kitu. Mi hata naweza ambia sasa Waganda, ambieni General Muhoozi aingie studio, anaweza wasaidia labda, because anaongeanga tu vitu za ufedule hapo kwa X na kila mahali. Hey, lakini wacheni nitoke tu point dakika moja please, please. Unajua General Muhoozi, mi huona huyu msee akiongea naona yenyewe ukizaliwa pali kwa familia iko na doo vizuri, alafu usipo work for anything unakuwa tu mjinga, because mu angalia vitu ule msee huwa huongea naona tu msee hayuko sawa. Unajua, lakini kuna watu huzaliwa familia ziko na doo na wanakuwa na akili, lakini ule mi najua hata Museveni huka hivi anaangalia hizo vitu huyu jamaa utwitter na regret, but hata hiyo si point. Turudi kwa point sasa. Uganda, wasanii wa Uganda, mi nataka kuwaongelesha wasanii wa Uganda. Pombe na wanawake mnapenda sana. Mungu aliwasaidia Uganda, hakuna jaba, Uganda hakuna unga. Kitu inamaliza wasanii wa Uganda ni pombe na wanawake. Ah. Eh? Pombe na wanawake. Alafu mi husikia si kwa ubaya. Kitu mi napendea TZ ukiangalia mademu lakini Uganda pia kuna mademu wenyewe ma black beauty. Unajua hata Rwanda iko na sahi wasanii wanoma. Yaani East Africa Uganda ndo iko number last kwa wasanii. Imagine East Africa, Rwanda tunajua wasanii wangapi? Eh? Hadi wa gospel. Congo, eh? Eh? Oh, Burundi. Burundi. Burundi nasikia wako watu wanne. Burundi nasikia wako wengi, wako watu wanne. Haya, turudi Rwanda. Eh, enyewe Uganda at least mmeshinda Burundi. Eh, hao poleni. So Uganda mmeshinda Burundi. Lakini mko chini. Hamfai kucomplain. Wacheni Mondi akuje. Achukue mahera. Achukue mahera hera. Juu sasa kusema ukweli ni msanii mgani tukisema wa Uganda mkubwa? Tukisema tu ukweli East Africa tunaweza taja wasanii wa Rwanda, tunaweza taja wasanii wa Congo, tunaweza taja wasanii wa Kenya, wa Tanzania, Rwanda, nini Uganda. Arrow Bwoy alitoroka, si ndio? Arrow Bwoy si alitoroka Uganda, eh? Arrow Bwoy alitoroka Uganda na nani mwingine pia akatoroka, Nviiri. Nviiri hata hey, Nviiri anakukimbilia tu sahii anatafuta ndoa. Unajua nimeelewa Nviiri kumbe anatafuta citizen akioa Mkenya, lakini wasichana wanampigisha nje. Hadi Nviiri akadanganya dem ati kuwa maneja wangu. Kuna wanaume wengine kiusanii wametupa. But point yangu ni Uganda, nyamazeni. Ambieni wasanii wa Uganda, wacheni pombe na muache starehe, ingieni studio. Hiyo ndo kitu naweza wa advice.